Kuliko labda nianzishe kitu ambacho tayari kipo, kwa mfano kama platform kama Cheka au Watubaki au hizi platform zingine za comedy. Nikasema mbona hapa kama hakujawahi kutokea kitu kama tuzo za comedy, kwa sababu utakuta labda ikitokea labda ni tuzo zile za filamu ndo kuna category moja inahusisha comedian, na ukiangalia hawa ni wako wengi, na kuna hata mkija kuona categories zitakapotangazwa mtashangaa kwamba kuna kila sehemu ambayo comedian wanahusika. Kwa hiyo nikaenda kuongea na BASATA nikaomba kibali, wakaniruhusu kwa sababu hata kama uwe na usajili kampuni ufanyaje, lakini kibali cha uendeshaji wa sanaa lazima upate kutoka Baraza la Sanaa. Kwa hiyo wakanibariki, lakini baada ya hapo nikamwambia ningeomba kupata nguvu kutoka serikalini na wenyewe wanisaidie. Ndo wakatengeneza kamati ambayo iko chini ya Mheshimiwa Naibu Waziri kwa ajili ya hizi tuzo, na ndo unaona mpaka leo tumefika hapa tunazilaunch, lakini itakuwa inaenda kubadilisha game nzima, kuanzia kila kitu, kuanzia zawadi, kila kitu, watu watashangaa hapo, mtajionea wenyewe.
Code The Plug ndo waandaaji wa hizi tuzo.
The Plug ndo waandaaji wa hizi tuzo.
Kuna mtu mwingine anaweza akajiuliza kwa nini msanii wa muziki ambaye kwenye tuzo za muziki watu wengi wanatoa malalamiko yao ameamua kuwekeza kwenye comedy.
Hii sasa nimekuja na kofia mbili kama nilivyokuambia, na kampuni mimi hii ambayo ni agency. Kwa hiyo hiyo kama kampuni yangu naweza kufanya chochote mfano. Kwa hiyo niliona kwamba si tu opportunity, lakini pia niliona kwamba ni kitu ambacho tunahitaji tukifanya. Na uzuri wa Baraza la Sanaa, hata zamani ulikuwa ukiangalia kwamba hata ukiangalia mfano Miss, watu wanafanya mashindano ya mamisi, unakuta ni watu binafsi wanaomba tu kibali kutoka BASATA wanafanya kwenye Miss. Mfano tulikuwa tunaona Dina Marious naye alikuwa na tuzo hapa, alikuja nazo, sijui ni tuzo za nini. Kwa hiyo ile inaruhusiwa, mtu yote anaweza kufanya. Kwa hiyo mimi niliona kwamba nafikiri comedy inahitaji tuzo na nikajaribu kuwashirikisha wadau wenyewe wa comedy kabla hatujazindisha. Yaani nikiwaambia vikao hivi tumeanza tangia mwaka jana, nishakutana hadi na macomedian wenyewe. Nikamwambia bwana, nataka kuja na wazo hili, mnaonaje? Ah, hilo wazo zuri, tutakusupport. Ndio maana nikapata nguvu, sikukurupuka tu.
Leo hii umekuja na tuzo, tutakuona siku moja umesimama kama official comedian stejini, maana wengi wanawishi hiyo.
Okay, sawa.
To be honest, naona kwangu mimi hichi kinanipa faraja zaidi kuliko nikipata nafasi itakuwa ni ile kidogo kidogo ya.
Okay, sawa.
Umeelewa?
Sawa, tunaona ndani wanakuita, nafikiri ukitoka tutazungumza vizuri.
Tutazungumza zaidi.
Haya.
Yeah.